Kwa majina naitwa Ramadhani Selemani, kiongozi wa chama cha wafanyakazi madereva nchini Tanzania, TADU. Nashukuru kwa kunitembelea ofisini kwangu, lakini pia niwapongeze kwa kazi nzito ambazo mnafanya katika kutuwakilisha na kuweza kufahamisha raia wetu wa nchi ya Tanzania yale yanayojiri ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo nimeona niongelee swala la kuhusu ajira hizi za madereva. Waandishi wa habari, nipende kusema kwamba serikali sasa ndio tunasema ndio mlezi wa wananchi wake wote bila kujali kabila, kazi, ukoo au sehemu gani anatokea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilitoa mwongozo wa namna gani mfanyakazi huyu dereva anapaswa kulipwa maslahi yake yale ambayo tulikubaliana. Waswahili wanasema kuna kukubaliana kwa kutokubaliana, lakini likishapitishwa hilo limepita. Mnamo mwaka 2021 kulitoka tangazo la amri kwamba mmiliki anapaswa kulipa fedha ama maslahi yafuatayo: mshahara wa kima cha chini wa shilingi 300,000, mileage ya safari ya shilingi 700,000, overstay baada ya siku 20 kwa kila siku $10, anapopakia mzigo kurudi $170, return mileage shilingi 330,000. Lakini pia ikatoa angalizo katika vima hivyo ambavyo vimeoanishwa kwa yule mmiliki ambaye analipa zaidi ya hapo haruhusiwi kushuka, kwa sababu mshahara ama malipo yote hayashuki, huwa yanapanda. Hayo ndio maelekezo ya taratibu za kisheria na ndiyo maelekezo pia yalitolewa kwenye ile amri. Lakini cha kusikitisha zaidi, pamoja na maelekezo yale ya serikali yaliyotolewa, lakini baadhi ya wamiliki hawayafuati, wanafanya tofauti, na inafikia wamiliki wengine hawalipi kabisa, wengine wanalipa chini ya 300,000 mpaka shilingi 150,000. Hatuelewi jeuri hii wanaipata wapi, hali ya kuwa haya makubaliano tulikubaliana vyama vya wafanyakazi kwa maana wawakilishi wa wafanyakazi madereva pamoja na vyama vya wamiliki kwa maana wawakilishi wa wamiliki, na serikali ikatoa tamko rasmi ya yale makubaliano tulikubaliana na yanakuwa ni sheria. Hivyo tuiombe serikali ipitie kwa makini sana kuhusu kwa wale wamiliki ambao hawatekelezi sheria hiyo toka pale ilipoanza kutolewa maelekezo wao kutokufuata. Hatujui kiburi hicho wanakitoa wapi, hali ya kuwa sisi wote tunaongozwa na serikali moja. Tumuombe rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, hawa madereva, vilio vingi mnavyovisikia vya kulalamika mambo mbalimbali ni kutokana na yale mengine ambayo tunaelekezana kwenye vikao tunavyokaa, lakini utekelezaji wake haufuatwi. Mbaya zaidi, hata wale ambao wanatakiwa kusimamia wakipewa taarifa za usimamiaji ya haya majukumu ambayo tumeelekezana wote kwa pamoja, kwa maana maafisa kazi, hawatendi ipasavyo. Inasababisha kupelekea lawama kwa serikali hii kuona haitekelezi majukumu yake, dereva anaonekana ni mtu wa kawaida tu, hana thamani ndani ya nchi hii. Hivyo basi tunaomba sana, kwa sababu ni elekezi ambalo limeelekezwa na serikali hii, watu wote tufuate sheria. Isiwe dereva tu kila siku anaambiwa dereva, wakati kuna mtu mwingine ambaye hafuati sheria anaachwa kiholela. Hii nchi inaongozwa kwa sheria na watu wote tunapaswa tufuate sheria. Yale yote yanayoelekezwa kwa mujibu wa sheria ni haki tuyafuate. Niwaombe wamiliki, na neno niwaombe ni la kiungwana tu, lakini tuwatake wafate sheria zilizoelekezwa ambazo tumekubaliana sote kwa pamoja ili kuleta usawa ndani ya nchi yetu. Wote ni kitu kimoja na wote tuko ndani ya nchi hii, tufanye kazi na kila mmoja apate keki ile ambayo amepangiwa. Asanteni, yangu ni hayo, na taarifa hii na ujumbe uwafikie wote wasiotekeleza sheria.
Chama cha Madereva Tanzania kwa kushirikiana vyema kabisa na chama cha wafanyakazi, mnatetea vipi kwanza maslahi ya wafanyakazi wote kwa ujumla?
Kwa kweli sisi kama chama cha madereva, maanake sisi ndio madereva wenyewe. Ili niweze kuwa mfanyakazi lazima niwe dereva au niwe mfanyakazi sehemu fulani. Sasa ili nijiunge kwenye chama cha wafanyakazi lazima niwe nimeajiriwa mahala fulani, kisha chama cha wafanyakazi kinakuja kwa ajili ya kutaka wanachama kujiunga kwenye chama cha wafanyakazi. Kama unavyoona taasisi nyingi za kiserikali, unajua vyama vya wafanyakazi, kuna TWICO, kuna nini, kuna vyama vingi vya wafanyakazi. Kwa hiyo unachagua utaenda chama kipi kwa ajili ya kutetea maslahi yako yale ambayo wakati mwingine fanya nini hayapatikani, lakini ukayapata kwa wepesi. Lakini cha kusikitisha ni kwamba pamoja na kazi kubwa wamefanya hivi vyama vya wafanyakazi kutetea maslahi, kupandishwa maslahi, pamoja kutoa matamko mbalimbali ya serikali, mishahara kupanda japo kidogo. Tukisema kupanda kwa sababu ilikuwa hakuna kabisa, ilikuwa ni zero huko mwanzo. Ili gari, labda nirudi nyuma kidogo, ili gari iweze kupata leseni ya kusafirisha mizigo hapa duniani lazima kuna kitu kinaitwa LATRA. Ile LATRA inatachiwa unapoomba maombi kwenye mfumo, utaomba tunaambiwa touch ya leseni ya dereva anayekwenda kuendesha ile gari. Kwa kinachofanyika, yale maombi kama chama cha madereva au madereva wanapokwenda kuomba kazi, wanapeleka maombi ya kuomba kazi, unakuwa umeattach dokumenti zako, CV zako. Kwa hiyo kinachofanyika kule, anakwenda huyu mmiliki anakwenda kuomba road license kwa kutumia nini? Leseni yako, kama nilivyozungumza kwa mwanzo kwamba anajikuta ile leseni anapokwenda kuattach kuomba leseni yake yeye, lazima attach leseni ya dereva ambayo iko hai na leseni yake atapewa ya mwaka mzima. Kunapewa leseni ya mwaka mzima, kwa hiyo tayari huku mimi maslahi ambayo nasema kama siyapati, moja, nilipaswa nipate mkataba wa kudumu kwa sababu ni mwaka mzima ule, sawa. Lakini nashindwa kupewa ule mkataba bila kujua kwamba anapokuwa hanipi mkataba huyu mwajiri ananipotezea haki zangu nyingi za kimsingi, ikiwemo bima ya afya, ikiwemo siwezi kukopesheka benki kwa sababu nikifunga mkataba nitapeleka mkataba wangu benki, nitakuwa nalipwa mshahara wangu kupitia benki na nitaweza kukopesheka na kufanya shughuli zingine na maisha mengine yakaendelea, sawa. Lakini matokeo yake huyu dereva anapewa short time, sawa, anapewa mkataba wa muda wa miezi 3 au siku 120. Ikizingatiwa kama nilivyozungumza huko mwanzo kwamba safari zetu sisi tunakwenda za mbali sana, tunakwenda kutoka hapa kwenda Kongo almost tunatumia miezi 3 mpaka 4 kurudi hapa, siku 120 hizo zimekatika. Kwa ukifika hapa, kwa sababu huna mkataba, anaamua chochote anachokifanya huyu mwajiri juu yako wewe, kwa sababu huna pa kwenda kufanya nini, kulalamika. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba vyama vya wafanyakazi vimefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba madereva wanapata mikataba, madereva maslahi yanapanda japo kidogo, lakini bado hatuyaoni huku sisi kama dereva hayatufikii, kwa sababu wamiliki wenyewe wanatumia ile njia za ujanja ujanja kupata hao madereva. Kwa hiyo dereva anachukuliwa mtu ambaye ni kama mtu wa dharura, sio mtu ambaye ni muhimu katika biashara yako, kwa sababu dereva ndo muhimu katika biashara. Kukuza biashara yako hiyo haiwezi kwenda bila dereva. Kwa hiyo hilo niseme tu kwamba bado kuna changamoto upande huo kuna changamoto kubwa kuhakikisha kwamba mikataba yetu bado hatujaikamata, hatujapewa kama inavyotakiwa inavyoelekezwa.
Sawa, kumekuwa kuna malalamiko baadhi ya madereva pamoja na watu ambao wanahusika na usimamizi wa hivi vyombo vya usafiri kuwa na mabadiliko ya sheria. Sheria zinabadilika, lakini baadhi ya madereva pia wamekuwa wakilimbikiziwa zile kesi za hapa na pale. Hili linasababishwa na nini hasa? Na wewe ukiwa kama mwenyekiti wa chama cha madereva, nini solution yake ama njia yake halisi ya utatuzi wa hiki kitu pia?
Hizo changamoto ambazo zimekuwa zikitokeza mara kwa mara, wasimamizi wa sheria wana nafasi kubwa sana kuweza kuyabaini haya. Lakini kama ninavyosema, dereva huyu namna anavyopatikana, dereva anapatikana kwa wepesi sana kuliko anavyopatikana mtu mwingine yoyote. Dokta hawezi kumpata kwa wepesi kama anapatikana dereva, lakini dereva ni mtu muhimu sana, sababu dokta, na kutoa mfano, dokta akipata tatizo chumba cha upasuaji atapoteza maisha ya mtu mmoja au watu wawili. Lakini dereva ikitokea tatizo kwenye basi atapoteza maisha ya watu 35, watu 40 mpaka watu 50 na wengine kuwa walemavu. Kwa hiyo sasa mambo haya ambayo yanapelekea mpaka hizi dereva leo ikitungwa sheria hii ikija hivi, kwa sababu sisi hatujawa na chombo kimoja. Kwa hiyo jibu la haya na mwarobaini ya haya mambo yote tunayoyaona, tunaiomba serikali sana kwamba kwa sababu sasa tumekwenda kutengeneza mfumo wa madereva, kwamba lazima madereva tuwe na database yetu, tuwe na mfumo, dereva apatikane kama anavyopatikana mwandishi wa habari, dereva apatikane kama anavyopatikana dokta, dereva apatikane kama anavyopatikana mwanasheria. Ushakwenda kuona mwanasheria apatikana tu hivi hivi anachukuliwa tu kijiweni? Si hakuna. Kwa na sisi kama chombo cha madereva lazima sasa tulinde kazi yetu kama wanavyolinda kazi zao wasanii. Na kuilinda kazi sio kazi ndogo.
Hii kazi kuilinda ni kazi kubwa, kwa sababu tunatembea na watu wenye msuli wa pesa. Sisi hatuna msuli wa pesa. Wale ambao wenye hizi mali ndo hao hao wenye ndo wanaotunga sheria, ndo wanaosimamia sheria, ndo hao hao ambao wanatupigia maneno bungeni, ndo tuendesha magari yao. Kwa hiyo mimi kama dereva kupaza sauti peke yangu kusimama kudai hizi haki inaniwia ugumu, lakini kwa sababu tumetengeneza muunganiko wa madereva wote East Africa, upande wa SADC nzima, tunakwenda sasa kuhakikisha kwamba tunafanya jambo hili kwa nguvu moja, kuhakikisha kwamba dereva anatambulika kisheria, sio anavyotambulika leo. Dereva anakwenda kupanga foleni kuomba kazi, anakwenda kupata tu interview, anakwenda asubuhi, anashindia mihogo, anasubiri huyu haweki utaratibu wa kuwaita hawa watu, anakuja kuwapa interview au anaambia njoni kesho. Sawa, huyu dereva kacha shughuli zake, huyu dereva ni professional, ana leseni yake, ana passport ya kwenda nchi kote duniani, lakini mwisho wa siku anakuja kuambia tu majibu kepesi kwamba njoo kesho au katafuta chochote kitu, njoo nipatie. Ndio matokeo yake hii kazi dereva anakwenda kuipata kwa mazingira magumu. Kwa hiyo ukimwambia kuna hili, dereva anakuwa na hasira kwa sababu kazi anakwenda kuipata kwanza anatoa rushwa. Sawa? Hiyo leseni kuipata na kwenye mlinde. Huyu dereva pia uko barabarani ana changamoto chungu mzima. Huyu dereva huko kuja kafikishwa mzigo ameshakongoroka kana kwamba huyu dereva yani yupo kwenye hii nchi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sisi kama chama cha madereva tumejipanga kuhakikisha kwamba dereva sasa anakwenda kupatikana kutoka kwenye mfumo wa madereva Tanzania. Tuna taasisi yetu ambayo tayari tuna mfumo, tuna database yetu ya madereva. Mfumo huo utatambua kwamba nahitaji dereva wa kuendesha daladala, nahitaji dereva wa kuendesha gari la shule, nahitaji dereva wa kuendesha basi, nahitaji dereva wa kuendesha gari la mizigo. Utampata kwenye mfumo, taarifa zake zote utapata humo kwenye mfumo. Hatutahitaji dereva kwenda kupanga foleni kwenye mageti. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tuna imani kwamba tutakwenda kuheshimika. Sisi dereva ni dhahabu, lakini watu wajue kwamba sisi ni dhahabu. Mimi ni dhahabu, ni wakusafisha kidogo tu ninang'aa. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, sisi madereva msituchukulie poa. Unapoona nchi inakwenda hii, wewe mwenyewe mwandishi wa habari hukufika hapa kwa mguu wako, umetafuta chombo cha usafiri kimekuleta hapa. Mimi mwenyewe kufika hapa kama mwenyekiti ni chombo cha usafiri. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, anatumia chombo cha usafiri. Ndege itamshusha, baada ya kushuka airport anachukua gari. Kwa tunaomba sasa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, jambo hili popote utakapolipata, madereva tuna kilio kikubwa, madereva tunasononeka. Hata sisi viongozi tunapata wakati mgumu sana. Unavyoona nchi imetulia, hakuna migomo, kuna watu huku chini hawalali kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele. Kwa hiyo bila dereva nchi haiwezi kufanya nini? Haiwezi kwenda. Sisi leo ndio tunapeperusha bendera ya Tanzania kwenye mataifa mengine. Inasemekana nchi yetu ni nchi ya amani kwa sababu kuna dereva anapeleka mzigo ule kwa uaminifu mkubwa, anarudi. Lakini cha kushangaza, dereva ndo mlinzi wa huo mzigo. Cha kushangaza, dereva anapika kwenye magari. Huo dereva analala kwenye gari, mzigo wa bilioni 1, mzigo wa milioni 800. Dereva niulize mshahara wake shilingi ngapi?